Global Exclusive.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Global TV? Hali yangu ni nzuri, sijui ya kwako. Nikushukuru sana kwa uwezaji wako wa kusubscribe YouTube channel yetu. Nikwambie umetisha ile kinoma noma, wewe ni jeshi. Katika stori za mitandao ya kijamii, stori mpya na kubwa ambayo inazidi kuchukua sura mpya kila siku ni stori ya sintofahamu kuhusiana na uwepo ama kutokuwepo kwa binti Mikala, binti ambaye alikuwa ni mwigizaji katika kiwanda cha filamu cha Bongo Movie Tanzania. Binti huyu alijizolea umaarufu mkubwa katika filamu ya The Lost Twins ambayo iliandaliwa na kutungwa na marehemu Steven Charles Kanumba aliyekuwa nguli wa filamu Tanzania na Afrika kwa ujumla. Binti huyu Mikala jina lake halisi ni Bahati. Mikala bwana, inasemekana amefariki na jambo hili limezua sintofahamu, na hii ni kutokana na watu kuto kumuona kwa muda mrefu ama kuto kumsikia popote pale. Lakini zipo taarifa za watu wake wa karibu ambao wamezungumza na media tofauti tofauti kutoa kile ambacho wanakifahamu wao, wakiwa wengi wanaamini kwamba yuko hai. Hili pia linaambatana na uwepo wa peji ya binti moja katika mtandao wa kijamii wa Instagram ambaye watu wengi tunaamini ni yeye kwa zile picha ambazo zinaonyesha mfanano mkubwa na jinsi alivyokuwa Mikala. Lakini binti huyu anachosema kwamba yeye ni mdogo wake na dada yake ambaye ni Mikala alishafariki. Sasa kwa taarifa za chini chini tukazipata tena kwamba inawezekana Mtitu Game First Quality ambaye ndiye aliyeproduce ile film, inawezekana akawa ana taarifa yote anayoifahamu kuhusu yule binti. Huyu hapa Mtitu.
Sijui, kwa sababu ujue kwanza, ujue ye alifanya movie enzi zile za Kanumba na kuwa karibu yangu, alikuwa na karibu na Kanumba ambaye ndo product na ni producer wake miaka hiyo, na alafu alipomaliza hiyo Lost Twins hakuonekana tena.
Ndio.
Kwa hiyo alafu mimi siwezi kujua kwa sababu kwanza hata kwenye industry nilishatoka like kama miaka 7 iliyopita, sipo kabisa kwenye movie. Mimi siko huko, yani kwanza sina taarifa, hata jina ulivyotaja tu ndio nimeanza kukumbuka ulivyoanza kusema Lost Twins, Mikala, sijui nini. Mimi sikuwa najua kama naitwa Mikala so far.
Sawa sawa. Lakini vipi hizi taarifa wewe umeshaziona huu uvumi kwenye mitandao ya kijamii kidogo umeshakutana nao?
Hapana, kwani taarifa zinasema amefanyaje?
Kuna taarifa ambazo zinasemekana kwamba amefariki, kuna taarifa ambazo wengine wanasema hajafariki, yuko hai, lakini hasa kikubwa zaidi watu wanajiuliza yuko wapi na huu mgongano unavyoendelea kutokea, na maana hauoni kama yuko hai. Na kuna peji moja ya Instagram ambayo anaitumia binti ambaye anaposti picha ambazo watu tunaamini kabisa ni Mikala kutokana na mfanano ambao tunauona kwenye hizo picha na yeye mwenyewe jinsi alivyokuwa. Lakini kwa maelezo yeye mwenyewe anaitumia hiyo page anasema kwamba sio yeye, yeye ni yule ni dada yake na alishafariki. Sasa tunashindwa kuelewa lipi ni lipi na yeye kama kweli yupo.
Hapana, hata sina idea. Yaani kabisa sijui chochote. Sasa huyo ndugu mtu ndio mwenye kuanzisha, nafikiri hiyo ndio source of information. Sasa mnaweza mkaanzia hapo mpaka ukapata kitu ambacho nakitaka.
Sawa sawa. Lakini pia upande wa pili pia kiongozi, tunaweza kufahamu kwa nini labda pengine umeamua kujiweka pembeni na harakati za soko la filamu Tanzania.
Unajua mimi, sisi ni wawekezaji, sio wasanii. Kwa hiyo huwa nawekeza sehemu ambayo inalipa. Ile sehemu ilikuwa hailipi, hamna. Unaweza kuzalisha movie kwa milioni 40 ukaambulia milioni 6 tu. Kwa hiyo kwa mwekezaji haiwezi kulipa. Na watu wa Tanzania hawakutaka kwenda na mabadiliko. Unajua mabadiliko ni kama vile sayansi na teknolojia. Mambo ya internet yalipochukua reli, hakuna mtu aliweza kuendana na wakati huo. Watu wanafikiria maisha yalikuwa kwenye DVD. No longer, DVD haiwezi kuendelea maisha yote.
Pengine labda kuondoka kwa marehemu Steven Charles Kanumba aliyekuwa mtu mzuri kabisa ambaye alikuwa akifanya naye kazi kwa kipindi hicho, pengine labda inawezekana kumeumbisha ushindani wa soko.
Hapana, sio hivyo. Ni hata yeye angekuwepo, hiyo ni sayansi na teknolojia. Tuende na hilo kwanza. Unajua pale New York kulikuwapo kuna music stores nyingi sana, lakini ilipofika 2008 zote zilifungwa kwa sababu walikuwa wanaona mbele. Unaona, lakini sisi huku bado tunaendelea kufikiri music stores zinaweza kuzalisha, iwe Kanumba asiwe Kanumba, hiyo sio sababu, ila ile teknolojia. Yani hata wewe mwenyewe nikikuuliza hapo kwa mara ya mwisho lini ulinunua DVD, utashindwa kukumbuka kwa sababu hakuna device ambayo unaenda kutumia and hazitakiwi. Kwa hiyo demand hakuna. Sasa hivi unaweza kukutana na mtu njiani akamwambia, bwana salama, bwana fulani, bwana, nimedownload movie yako jana nzuri sana ile, unaona. Kwa hiyo mtu anategemea sana internet. Kwa hiyo watu wenye internet Ndio wanaopata maisha kuliko wanaofikiria kufanya vitu vingine, kwa sababu sasa hivi ili ukitengeneza movie unategemea uifanyie nini? Hata kama wewe mwenyewe ukitengeneza movie unataka ufanye ili upate hela zako, utauza nini? Kwa hiyo maana ukitengeneza movie unategemea kupata NTV program, upate TV channel uweze kuirusha, na mwenye TV channel atakwambia movie anainunua kwa 700,000 mfano. Sasa 700,000 aoneshe mwaka mzima au miaka miwili, hiyo inamaanisha nini? 700,000 ni kitu gani sasa kwenye movie ambayo umetengeneza mtu milioni 40? Alafu uende kwenye internet utaiposti, na mtu mwingine atachukua, mtu mwingine ataipatch, mtu mwingine atatag, atafanya nini. Kwa hiyo unaweza kukuta wewe una views hata 8,000 hazifiki,
Sawa sawa. Sasa pengine
kitu ambacho unapata shilingi ngapi?
kwa sasa hivi tunaona upepo umegeukia katika soko la tamthilia sasa, na tunaona watu wanafanya vizuri kweli kweli. Haufikirii labda kuingia huko?
Hapana, nafahamu hayo, nayafahamu sana kwa sababu issue ya tamthilia ni tunaitaga episode price. Kwa mfano mtu anauza episode shilingi 400,000, tuchukulie hivyo. Sasa hiyo unakuwa yaani unaishi vipi? Yani umeendaje hiyo tamthilia? Kwa hiyo hiyo tamthilia watu wanafanya kwa sababu ya mtu mwingine amependa, ana story na ana nafasi ya kufanya hivi, hafikirii kwamba atakuwa na revenue yoyote ambayo itakuwa na faida. Hiyo ndio ninachokiona mimi. Sasa hivi unaona episode yote yoyote ukiipeleka, zamani DSTV walikuwa wananunua episode moja $800, zaidi ya 1,600,000, 1,700,000, si ilikuwa vizuri? Lakini baadaye wakaanza kupunguza, wakawa wananunua 800,000, baadaye wakapunguza sijui 400,000. Kwa hiyo wote huko wananunua hivyo. Sasa maana kama episode shilingi 400,000, hata iwe 700,000. Sasa episode 700,000 ina maana hiyo gharama zake zilikuwaje? Usafiri, kulipa wasanii, majumba, mavazi, magari ya kushutia, production crew, nini na nini na nini, unakuwa umefanya. Kwa hiyo ina maana hata hao wanaotengeneza tamthilia labda tuseme kama mfano wenzetu Azam wanawasaidia wasanii kwamba aende na story alafu Azam watoe fedha watu waingie production, hiyo sawa, kwa sababu huyo atakuwa hapati faida wala hapati hasara. Lakini kwa mwekezaji kama mimi siwezi. Mimi ni mwekezaji, I need money, natumia na I show money, I want to reap money. Kwa hiyo ndio inavyokuwa.
Naam, huyu alikuwa ni Mtitu Game First Quality. Hicho ndo kichwa ambacho anakifahamu yeye kuhusiana na swala zima la Mikala. Endelea kuchill nasi kwa ajili ya content zingine ambazo zinafuata ndani ya Global TV. Mimi naitwa Sharpshooter kwa Mswazi. Over.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.